Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Waliokutongoza walijuta
Wengine kichaa.
mpaka kesho. Roho ya kuona huruma hauna kabisa, Ester.
Na kabisa. Sababu mdogo wangu mwenyewe nilianza kumtengeneza.
Mdogo wako wa kike au kiume Alikukosea?
Wa kiume. Hamna. Nilikuwa tu nataka mwaka huu ndio ilikuwa ndio mwaka ambao kutengeneza himaya yangu. Kwanza hadi shuleni wenyewe alinitoa mwaka huu. Na shule nikaacha moja kwa moja.
Kwa hiyo ulikuwa ndio unaanza kutengeneza himaya yako. Ukisema hivyo unamaanisha nini?
Sasa mwaka huu ndo ndakiwa ninapopewa ile taji la umalkia niwe na wafuasi wangu nyuma.
Ah, ambao unataka umweke na Jimmy sasa.
Mdogo wangu nataka nimweke mkono wa kulia, na mdogo wangu asingemaliza shule. Mwakani form 2 asingefanya mtihani na angeacha shule moja kwa moja. Kwa kawaida barabarani kwa siku gari la kawaida kama gari naweza kupita mawili au moja kwa siku. Ili gari la kawaida la binadamu wa kawaida napita moja au mawili.
Kwa hiyo magari mengine yote ya kichawi haya.
Majeneza sio magari.
Hata hapo. Haya magari mengi yanatoka Mbeya hayo Ester, unaoni?
Majeneza.
Mengi yanatoka Mbeya, uyaoni?
Hao ni magari lakini ni majeneza.
Ehe. Haiwezekani. Hem, nifafanulie hapo kidogo. Ni nini hiyo? Yaani ni nini mnamaanisha?
Unapoenda kuomba utajiri, wengi sasa wanatumia filima. Kwa sababu mimi nifika level ya kuongea na Freemason.
Umeshapigaga sio na Freemason?
Mara nyingi naongea nao.
Ulikutanishwa nao vipi?
Ni si kiongozi.
Ah, kwa sababu huku ni bosi.
Kiongozi mkubwa, nifika level ya 3. Mwakani kwa level ya 2.
Freemason mnakutana?
Unaongea nao tu. Unakutana naye tu, unaongea naye, piga naye story vizuri basi. Kama kuna sehemu ambayo hujui anakuelekeza basi.
Kwa hiyo hizi gari nyingi sana tunapigwa mchanga.
Tena sasa madude makubwa haya.
By the way, hii story naipata leo mara ya tatu kuambiwa hizi gari sizo hizi. Haya makubwa haya.
Makubwa sana kwa sababu makubwa makontena, labda makontena. Waga anahamisha misukule kutoka sehemu moja kupeleka himaya nyingine.
Kwa hiyo unahisi hili gari kumbe hii sio. Tia misukule mle ndani.
Mtu anabeba mayebo, mwingine anabeba matunda, lakini sio hivyo vitu.
Huu ulimwengu mwanangu umeishi na unaujua vizuri.
Hamna kitu mtu yote anayenidanganya chapa duniani, hamna.
Na haya mambo kweli yapo yanatokea, Ester.
Na anaendelea kweli. Yaani bado mpaka sasa bado anaendelea kutokea.
Na sidhani kama yatakuja kuisha. Ester, mna nafasi yenu hao wachawi kwa Mungu. Hem, nisimulie kwa Mungu wachawi wana nafasi gani?
Hamna nafasi. Wewe moja kwa moja kujihanamu.
Hamna kujitetea hapo eh?
Hamna. Utajitetea nini? Kwa sababu kama mimi hapa watu nimekula, nyama za watu nimekula, damu za watu nimekunywa. Hamna kitu ambacho sijakifanya. Kila kitu nimekifanya.
Na unajua kabisa hii ni dhambi, yani kwa Mungu sijui itakuwaje.
Unakuwa ushajizila yani. Yaani kama ndo data umeshakata kabisa.
Kabisa umejizima data kabisa mazima.
Kwa unafanya. Mimi nikuta hadi mtoto analia hivi. Nikamwambia nyamaza mara kwanza, mara pili. Namuua tu. Naendaga napiga makelele.
Eh? Na kwamba anatupigia kelele. Unakauaje katoto kama yako? Unashika ilizi kidogo.
Namsukuma hivi mbele alafu nachukua nyayo. Nikifika nyayo naenda kuzitumbukiza kwenye moto.
Shughuli ishaisha hapo.
Kashakufa.
Ulishafika level ya juu sana ya uchawi eh?
Nilikuwa na kucha mbili mikononi. Hizo kucha mbili nilikuwa nikiangalia hivi kama kuna kao sehemu yoyote, nikiangalia tu hizo kucha mbili nikifanya hivi. Natoa mawasiliano na kule. Yaani ni mtandao.
Nielekeze vizuri hapo, nielekeze. Unanichanganya Ester bana. Ah, unanichanganya. Nielekeze vizuri ehe. Kucha emtoko ehe.
Kucha mbili vidole hivi hapa mchungaji alizikata.
Yaani kucha ya kawaida lakini.
Ni ndefu, zilikuwa zina miaka 5.
Ah, hapa moja na hapa moja. Ehe.
Zile kucha nilikuwa nikifanya hivi kama mtandao. Umeona? Nikifanya hivi na yani naangalia hadi huko wapi Arusha huko nawaona wanachokifanya.
Unaona tu. Iwe mchana iwe usiku.
Nawaona. Nikifanya zile kucha nikiwa naziangalia hivi naona kinachoendelea. Nikitaka kutoa kufanya kikao kupitia hizo kucha nafanya. Huku mimi nimekaa hapo au naweza nikawaita tunafanyia wote hapo nyumbani kikao.
Kwa hizo hizo kucha.
Nawaita. Ninga mtandao wangu, TV yangu.
Kwa yule dada pale ukaa kwa muda gani?
Ule yani hapo nilivyookoka tu. Kwa sababu hadi mtu mwingine akiuliza mamako yuko wapi, naambia mamangu mimi ashakufa.
Utaki watu wajue.
Yaani kwa kwenye akili yangu nishafuta, sina mama, sina.
Au ulikuwa unataka kumuua? Ukiona ulikuwa ushamfuta hivi ulikuwa umemweka kwenye target ya afe.
Wangeniambia tu tunataka mama yako, mimi ningemtoa.
Hivi kule unapewa oda eh?
Napewa oda kufanya.
Kwamba bwana, wiki hii tunamtaka mama yako. Wiki ijayo tunamtaka Jimmy.
Tunamtoa.
Wewe nani ulimtoa ikakuuma sana?
Ilo niuma.
Ulimtoa ikakuuma kweli kweli, inumbula yani kwamba
Mwanafunzi tu wa shuleni kwetu.
Mafinga au Lugalo
Lugalo mmoja, Mafinga mmoja.
walikutuma, yani ninachotaka kujua tunamtaka Edo au tunamtaka Yohana, wanakutajia?
Wanakuambia tunamtaka mwanafunzi wako mmoja. Yoyote ule. Ila unayempenda sana.
Tena hapo. Kwa hiyo mwanangu hapo Lugalo huyu unayempenda alinyooka primary.
Lugalo nilipokuwa primary. Huko nilipo sekondari.
Ukimpenda hamna mjadala mama. Na ili umuue unaenda unachukua nini, unyayo au
Amna, nampa tu peni, naambia andikie hii peni ikiisha bompe nirudishie.
peni ya kawaida? Kwa hiyo mpaka ije kuisha ndo kifo chake tayari au?
Vile anavyoshika si nani jasho lake linabaki pale. Kwa hiyo anapokuja kunirudishia bompeni, nikienda kutumbukiza tu kwenye moto, basi anakufa.
Shughuli imeisha. Unasikia tu bwana kuna msiba huko. Wayumi Esther.
Hiyo ndio loko ilikuwa inaniuma. Kwa wanafunzi, leo ilikuwa inaniuma. Lakini utafanyaje? Basi ndio ushapa hiyo oda.
Na Mafinga alikuwa nani?
Mwafinga mdada mmoja hivi nilikuwa nampenda hadi siku anapokufa. Alikufa siku ya Jumatatu, Jumapili. Mwaka jana mwezi wa 10. Siku ya Jumapili akafa. Jumatatu, Jumanne tukaenda kuzika.
Ilikuwa nini, ajali? Aliumwa.
Basi tunapita tu njia, mzazi wake alimpiga tu akafa. Mwingine huku niko primary, kaka moja hivi. Basi ndio nilowatoa.
Ukishawatoa kama hivyo, ukirudi kwenye kikao chenu, mnapongezana, mnafanyaje? Mnakula nyama au mnafanyaje?
Ndio napandishwa cheo.
Kwamba bwana huyu fundi.
Yani kuwa mwaminifu kabisa. Kwa sababu hadi mamangu tu mwenyewe ndio hivyo saizi kiuno kinamuuma mpaka nikatoa hizo vilivyo baki mle ndani kwa mama ili apone na yeye.
Mama chumbani kwa mama, unakumbuka uliacha nini na nini
Niliacha vingi tu.
ambavyo vipo mpaka leo vinamtesa mama? Mama anaumwa saizi.
Mama mdogo wangu.
Nini vinawauma?
Mdogo wangu ya kike Gila akichukua vibanio akibana nywele tu kichwa kinaanza kuuma hapo hapo. Mama akilala usiku kuna ishanga zinaenda zinamvingilisha.
Zile ambazo ulimwekeaga na kibuyu.
Kidude kama kibuso kibuyu, yani akieleweki eleweki tu. Kinakaa mgongoni.
Esther, limekuwa msaada kwako kanisa, si ndio?
Ndio.
Baada ya kuja hapa na unaamini uko salama?
Sasa
Kwanza niambie, baada ya kuyasema yote kwa mchungaji Kisoma, nini kilitokea
baada ya kusema wote kwa mchungaji Kisoma, kwa mimi ninavyojua yani nilivyookoka vile, wale wote walio nyuma yangu mmoja mmoja ataanza kufa. Kwa sababu vitu vyote vinavyotoka kwangu si vinarudi kule kwa hasira. Mtu gani mliotupatia huyu?
kwa wale waliokuwa unashirikiana nao? Ile fimbo ya kule Udabaga unaikumbuka?
Naikumbuka.
Nini kilitokea? Ulishawahi kwenda kuifukua au ipo mpaka kesho?
Ipo ila mimi niliambia pale nyumbani kuna moto ulitokea ambao hata ueleweki.
Nafikiri hiyo ni baada ya maombi sasa ya mchungaji. Kwa ina maana pale kwenye ile nyumba pameungua moto.
Ila kuna baadhi ya misiba imetokea hapa ya mzazi wangu ila hata hainiumi.
Wapi sasa?
Huko huko upande wa baba.
Kule kule kuna watu wamefariki fariki. Hivi lakini kiuhalisia uliniambia uchawi sisi tulichukua kwa upande wa baba. Baba yupo? Au ndo juu kwa juu?
Kwa kifupi wazazi wangu kama wazazi wangu, nilivyorudi kutoka hapa kwenye maombi kurudi pale nyumbani, wamenificha kama babangu amefariki. Umeona? Na baba amekufa ile wiki nilikuwa naokoka.
Haiwezekani.
Baba amekufa lakini yani siumii, yani la kawaida tu, mwacha aende. Mungu ailaze mahali pema peponi roho yake.
Kwa sababu aliyoyafanya unayajua.
Na mwenyewe nimechoka.
Alikufa ile wiki ambayo wewe unaokoka. Alikuwa hapa hapa Iringa au hapa Kidamali?
Kidamali.
Aliugua.
Amekufa tu.
Kutatanisha tu hivi hivi.
Hapo umejifunza nini? Uchawi wetu au?
Ni huo huo. Sababu si vitu vinarudi kwa asili. Akitoka baba, wapo wengine nyuma wanaendelea kufuata.
Yaani wale wote ulioshirikiana nao.
Wote wanakufa.
Mchungaji Kisoma amekwambia hii ni nini?
Hii mimi naelewa. Kwa sababu hata sisi hapa mmoja akiokoka, wale ambao wako nyuma yake tunaenda kuwaua upande ambao uchawi alichukulia.
Okay.
Kupata hasira zile tulizokuwa nazo.
Kwa hiyo kuokoka kwako wewe kuna watu lazima watakufa wengi tu.
Na wenyewe wasipookoka wanaenda na maji.
Yaani labda waokoke na wao.
Wawahi kanisani kuokoka.
Ni kazi nyepesi unahisi? Umeona wewe ugumu ulivyokuwa kwako, unahisi ukiwaangalia wachawi wenzako wako watakaobadilika kama wewe?
Kwa mimi sasa naona yani kuokoka kitu cha kawaida. Yaani kuokoka la. Wenyewe waende wakaokoke, wasipookoka ndio hivyo watazidi kwenda moja mmoja.
Hivi Esther, ni kweli waonei huruma kiasi hicho? Yaani naona kama unawakomesha. Waonei huruma eh?
Kwa sasa mimi siwezi kuonea huruma.
Kwa sababu walioyafanya unayajua.
Yote najua. Kwa sababu nilichokuwa nafanya mimi na wao ndio hicho hicho.
Na ni mambo mabaya, sio ya kusema unamuonea mtu huruma.
Hamna.